Kwa kweli hii taarifa imenisikitisha kwa sababu iko juu juu sana. Mnajua ndugu zangu, labda niseme hasa na ninyi viongozi wa serikali, sisi tukija ziara, yani hatuwezi kuwa tumechanganyikiwa, tuweke mafuta kwenye gari, tutembee kilomita sijui 200, tuje Rwabwere, alafu tunakuja kujifurahisha. Sisi tukija tunakuja kufanya ziara, maana yake tuko kazini. Tunapokuja kazini hakuna kitu tunakipenda kama hizi taarifa, kwa sababu hapa tunaweza tusiyaseme yote tukayamaliza, lakini taarifa kama ina magepu mengi, maanake inatupa ukakasi. Umetueleza kwa ujumla fedha mlizozitoa, vikundi vilivyonufaika, lakini hakuna hata mwainisho vikundi hivi viko wapi, viko kata gani. Hii kidogo haiko sawa na hamjatutendea haki kwenye hili, na ni vizuri tuambieni ukweli, si ndio hivyo vijana wenzangu eh? Kwa sababu wilaya ya Kyerwa ina kata 24. Mnatuambia tuna vikundi 52. Tukianza kufanya mgawanyo, yamkini tukakuta vikundi hivi viko kwenye kata zisizozidi 15. Uongo kweli? Wakati sisi tunatamani vijana wa wilaya nzima wanufaike na fursa hizi. Kama Rwabwere kuna vikundi 6, tunatamani Nyaruzumbura kuwe na vikundi angalau vitatu, vinne, vitano. Leo nina taarifa kwamba Nyaruzumbura hakuna hata kikundi kimoja cha vijana kilichonufaika na mkopo huu wa 10%. Kwa hatuwezi tukaja hapa tukawa tunajifurahisha tu kwa sababu Rwabwere wana vikundi 6 wakati Nyaruzumbura haina kikundi hata kimoja. Sasa mkituandalia taarifa inayoonyesha kwamba vikundi hivi 52 viko kata hii na hii, vina majina haya na haya, vimepewa fedha hii na hii, hii inaturahisishia tukienda kutengeneza taarifa yetu ili tuende kuwasemea vijana wenzetu, tunajua tukaseme nini. Uongo ndugu zangu? Lakini hii hatuna cha kusema. Kweli serikali itoe milioni 727 kwa vikundi 52, alafu mtuandalie taarifa yenye karatasi mbili. Mikopo iliyotoka mfululizo kwa miaka 5, karatasi mbili. Yaani leo wao, naomba nitumie jukwaa hili nikiwa hapa Rwabwere kuwaomba sana ninyi maafisa wa vijana wa maendeleo ya jamii, hebu tutendeeni haki, sisi ni wenzenu, sisi ni wenzenu, mkatae mkubali, sisi ni wenzao. Ni swala la fursa tu, sisi kuvaa kijani, wao wakavaa suti na tai. Uongo kweli? Kwa hiyo tukiwa tunatizamana tusichukuliane poa. Kila mtu yupo kwenye kazi yake na kila mtu analinda kazi yake. Kama unavyoupenda uafisa maendeleo, na mimi naupenda mwenyekiti wangu wa vijana, hakuna anayetaka aharibikiwe. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi wa wilaya, nilitamani wakati nafika hapa muwe hii taarifa mmeshasema sio taarifa hii. Hiki ni kipeperushi. Na nielewa vizuri ndugu zangu. Kwa mimi hili jambo niseme sijakubaliana nalo na nitaenda nalo kama uthibitisho kwamba hiki kitu alichotufanyia Kyerwa sio sawa sawa. Taarifa hii imewalalia sana vijana. Yaani kila changamoto vijana hawarudishi, kutokuwa na akaunti za benki, kukosa leseni, kutoa taarifa za uongo, kutokamilika kwa nyaraka. Hivi nani awasaidie vijana ili nyaraka zikamilike? Hivi changamoto ya NIDA ni ya huyu kijana au ni ya ninyi wenyewe? Kwa sababu ninyi ndio serikali. Labda mngetuambia hawa watu sio Watanzania. Na nielewa ndugu zangu eh? Na haya ndo mambo ambayo Dr. Samia anataka kuyasikia. Yaani huwezi ukamwambia kijana wa Rwabwere aliyezaliwa hapa kwamba ana changamoto ya NIDA. Sasa yeye afanyeje? Wewe ndo unatakiwa utusaidie apate NIDA. Labda utuambie hawa ni Wanyarwanda, ni Warundi, lakini kama ni Watanzania wana haki ya kusaidiwa, wapate NIDA, wapate leseni, wapate mikopo. Na nielewa ndugu zangu eh? Kwa hiyo hamwezi mkatueleza changamoto zinazohusu vijana tu, na changamoto hizi ukiangalia wa kuziondoa ni ninyi, na ndio kazi ambayo mnatakiwa muifanye. Kwa hiyo mimi niendelee kutoa rai na wito katika jambo hili, tuko serious.